Katika kuongeza thamani ya bidhaa na mazao, swala la vifungashio linaonekana linatakiwa lipewe umuhimu mkubwa. Bidhaa nyingi zinakosa ubora na ushindani katika masoko kwa kutofungashwa vizuri. SIDO na taasisi nyingine zilizopo katika tasnia ya viwanda vidogo mnayo nafasi kubwa ya kutoa mchango katika kubuni na kuhamasisha uzalishaji wa vifungashio bora na vyenye viwango kwa kutumia teknolojia rahisi. Aidha, tafiti zina umuhimu mkubwa sana katika kukuza matumizi ya teknolojia mbalimbali kwenye uzalishaji na uongezaji thamani wa bidhaa na mazao. Ninaamini tafiti ndizo zinawezesha tuweze kubaini changamoto zilizopo katika mnyororo mbalimbali ya thamani na kupata ufumbuzi wake. Ndugu wananchi, ili kukuza uzalishaji na kuimarisha sekta ya viwanda vidogo, ni muhimu kushughulikia swala la upatikanaji wa mitaji. Taasisi za fedha ninafikiri inafaa zijielekeze zaidi na zaidi katika kusaidia sekta hii ya viwanda vidogo, na wanaweza kufanya hivyo kwa kuweka masharti ya mikopo ya upendeleo kwa viwanda vidogo na vya kati. Ninawataka SIDO watafakari kuanzisha tuzo kwa wabunifu wa mashine, lakini pia wazalishaji bora wa bidhaa kutoka viwanda vidogo vidogo. Inaweza kuwa katika mfumo wa fedha, inaweza kuwa vyeti au pengine kuwazawadia mafunzo wajasiriamali ambao wamethibitika kufanya vizuri sana. Leo tumemwona mzee mmoja pale ambaye anatumia teknolojia ambayo amebuni mwenyewe, alirithi kwa wazazi wake. Anakusanya mawe ya chuma, ametengeneza kifaa ambacho kinahimili joto. Tumeona pale, na namshukuru sana, amenizawadia shoka zuri kweli. Anatengeneza vifaa mbalimbali. Naye alichoomba ni kidogo tu, awezeshwe mafunzo zaidi, na anaendelea kufundisha vijana wengine. Kwa watu kama hawa ni muhimu sana taasisi yetu ya SIDO ikawaangalia kwa jicho na kuwapa motisha. Labda lingine ambalo ni vizuri niseme ni kuhusu SIDO kuwezeshwa. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, hebu angalieni kwa jicho la pekee SIDO, na hasa tunapoanza mchakato wa bajeti inayokuja. Lakini pia SIDO nanyi msibweteke, lazima ifike mahali nanyi mkue. Kwa hiyo SIDO nanyi mtafute njia mbadala, ikiwemo kutafuta taasisi ambazo zinaweza zikawashika mkono, kwa mfano UNIDO. Lakini muhimu zaidi, SIDO ninawataka mfanyie kazi swala la kujiendesha kibiashara.